Amen. Yeah. It's a No Pro Studio. Kila kitu sare, noti ni mnare, noti kwa nare, body to body, nagusa sare, nagusa sare. Kuna watu na viatu, yeah. Kuna high heels na Pilato, yo. Kuna Jesus na Pilato, ah. Kuna frontside na matako, wa, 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 wa. Yo. Ngori, ninabonga juu natambua hii story. Ukirise kila morning give glory. Wa, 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 wa. Ngori.
Ni aje wasi Alberto Maisha States mazee. Hii ni mzigo wa mwisho saa hii. Nachukua kapit moja ocha ocha hapa nikaona ni rekodi hii session haraka haraka. Siko farther sana, kama 20 minutes away from job site. Lakini tumekaa huku juu ile place kuna chukua asubuhi wamefunga mapema. Tuni adjust hii kidogo. So ndio hivyo bwana mazee. So hii ni ocha ocha, hii place inaitwa Scandia. Ni kama Scandinavia. Barabara inaitwa Manning Trail North. Kama kuchukua sand, niko na sand hapa saa hii. Nipeleka kwa airport ingine ndogo ndogo hivi kama Wilson Airport, ile private airport na manini na nini vitu kaa hizo. Sija get chance ya kurecord video the whole day, lakini ni record kikamuko asubuhi. So labda mtaona hiyo video baadaye. So ndio hiyo mazee, ni ocha huku inakaa hivi bana. Barabara ni hiyo, unaona? Waitangaje, nisemanga one way, two way. Shared road basically. Ile traffic ni to and fro. Umeona, hii si freeway. Hii ni barabara za ndani ndani hizi. So hapa lazima ukuwe very careful ukidrive. Juu tuna share traffic, ni ocha ocha kimpango. Bado kuna stima, bado kuna maji. Kaga hivyo bana, unaona? Labda kuna wasa wako na ma nini zao, wako na well, wamedig well. Lakini nini gas unaletewa hapo gas na truck once every 3 months or something. So wako poa bado. Mtu akuishi ocha ocha ubani ma wasee bado wangoso bado ni wa racist. Unajua Minnesota mazi kuna 80% ni watu weupe. Watu kaa sisi watu weusi ni kama 6%. So si ni minority mbaya. Hatuko wengi. So ukienda everywhere uko outnumbered. So ukienda ocha mazi na kwa kama mi na feel weird. Sitaki kuwa ati I'm minding my own business in my own house alafu nipate msee amekam kunichokoza just because of the color of my skin and I'm threatened. No. Aona you have to get rid of me haraka haraka. So muka tao tao. But naweza wish nikae place kama hapa ile tu ocha ocha. Sometimes ni hard, maybe nikuwa na do. Naweza kaa hapa hivi. Juu bado wasee walipewa shamba na serikali 19 kitambo sana by the way, ma 18 huko for free. 50 acres, wengine 70 acres. Ile resettlement after washafukuza wenyewe wakaua wenyewe. Umeona sasa? Annexation. Hiyo ndio story history ya hii mtaa by the way. Lakini msema as long as mi si yani sikuwa huko, so I don't want to argue with them. Mi na kujicreate yangu kivyangu, unaona? So hapa ni at least hii ni county road, itakuwa na ma utilities vitu kaa hizo, itakuwa everywhere. So barua inakaa hivi, ni lonely road, lakini hebu speed limit iko poa, naenda 59. Oh, sasa niko poa. Kuna sababu panda panda mahindi zija grow bado, maybe another one month zitakuwa zimepanda juu kidogo. So wote inakaga hivi bana. Hapa si ocha, ni ocha kimpango, ni rural. Nasema hivyo rural, countryside rural. Mimi ishi kwa city, city limits. Lakini wasee wengi huishi kwa city by the way. Rural ni wasee wachache sana. Si wengi sana. So ni slow down, sijui curve inaendaje. Sasa niko loaded. Sitaki ku lose control kwa hii barabara ndogo, utahepa wapi sasa? Shoulder ni fupi, alafu hii speed yangu na truck. So niko 45, 47 miles an hour. Hapa ni wale wana supporting Trump na damu, ma Trump supporters. Nimegundua inapatia significance, unajua hivyo? Unajua kama msee ni mweupe na wewe ni maskini, it just makes you feel better ukijua ati, ndio maana kingoso. Unasikia poa ukijua ati hata kama wewe ni mweupe na uko maskini, wanajua na wako na akili kuliko watu weusi. Hawajui, wanafikiri hivyo. Ni kama ile tu unaishi in fantasy world. Unafikiria juu mimi ni mweupe, niliambiwa na msee fulani sijui 19 wapi, mimi nina akili kuliko mtu mweusi.
Haujui weusi wana akili kuliko. Umeona sasa? Muka nao muona kila siku. Waerevu ni kidogo, si wengi sana. Lakini wale watumia akili yao ndogo ni wengi sana. Karibu wote. Wanadanganywa easily. Msana anadanganywa na uongo alafu kama anakwambia. Naambia umeona hiyo kitu? Tufungue simu tuangalie. Alafu anakuembarrass. Naambia mazee msee. Najua unafikiria kichwa wako wewe ni nini? Uko na akili kuniliko IQ. Lakini sikia vitu unaniambia bana. Roho safi ni ujinga tu. Anyway, na ma stop sign, hii ni four-way stop sign. Ocha mbaya. County Road 4, Washington County. Sijui county ilikuwa gani bana. Mimi nasema tu. Unaona? Yeye amefika fika mbele yangu, tumwache aende. Kuna matrakta hapa hivi zinakam. Bahati mbaya tutaziona, maybe next time. Wanakuangalia unakaa strange, nashinda nani huyu mse black anadu nini hapa na drive truck. Mujua, naijua, unaisense by the way. Akuangalia vile ni based, anakuangalia kama we are so amazed. Unaona? Anyway, huku ndio cha huko niko kama 8 miles, 15 miles to job site. So tutamaliza saa hii. Ndio job kesho wapi hata sijui. Acha niangalie. Na do job place ingine different tena. Hapa ni wapi tena? Hebu tuone. Tuma huku tena bana kia nani? Place ni ya ujinga yani. Kesho ni when? Hii ni job ya ujinga sana hii. Sipendi hii job kabisa. Kama nirudisha huko tena. Sipendi hiyo job kabisa. Hata siwezi bonga na mtu bana. Hizi job zimekuwa crazy. Kama hii ni ya airport pia. Oh man. Why, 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 why? Anyway. Acha nifanye tu, nichape tu job anyway. Siwezi complain. Hii job ilinikatia niharibu trailer bana. Tena rudisha huko tena. Asitaki kuzusha though, wacha tu nyamaze. Ni kama nauliza better treatment. Muda tu ninyamaze. Ndameza mate niseme tu sawa. Hii job leo imekuwa rahisi. Easy, easy job. Hii dereva mpoa job poa pia. So ndio hivyo bana. Fanya plug in, asiwezi plug in. Simu kidogo. Simu ndio hii ya Maisha States, mwanzo mwisho ndio kuiangalia siku hizi, juu hata siwezi pigia mtu simu. Kia nani? Wiki ya tatu. Job ni zile zile. Sijui tutaanza job normal lini bana. Ya leo ni airport pia. Ni airport kimpango, but ile airport ndogo. Still, haufai kuona unabonga simu ukiingia job site. Juu ni airport. Wasana mandege nimeona hizo mahenga ni mingi ndogo ndogo. Kama ma streets na streets. Ndaangalia Google Map. Kwa hii ile Amazon Electric. Amazon Electric van. Ndio hiyo, number 21. How many miles? 13 miles away. Oh, hii ni 55 naenda 47. Acha niongeze speed kidogo. Sasa jam nyuma yangu hapa. Shindo msa nipeleka aje slow hivyo. Si ni washetaa. Anyway, hakuna story mob sahi. Sipotote ni rekodi countryside. But opportunity uone countryside ya Minnesota. Hapa ni kama north of St. Paul. Manning Trail. Tonga Manning. Hiyo ndio baro. Baro mrefu by the way, inaenda mpaka south na north. Ni vitu ina curve curve inapita ma small town, ma townships.
Karibia mtaa bado. Square Lane Trail. Iko mbali. Mbona amenituma hiyo place bana? Hiyo job mazee imeniudhi. Every 10 20 minutes kuna mchanga, every 20 minutes mchanga. Kenani. Wasee poleni bana, sijui ndapigia simu lini. Alafu ni kuchoka ndio shida, unachoka ni aje juu ni close range. Hiyo job itaisha lini bana? Ah! Imenichosha ni aje hiyo job. Ama tuimalize kesho. Unaingia hapa, unaenda huku unarudi. Unaenda unarudi. Unaenda unarudi. Oh man, man, man. Uliuliza why? 1 hour unachapa load kama ngapi? Nne ama tatu ama nne every hour. By the time unamaliza jioni una sijui ni 29 loads. Tena nirudishe huko tena. Kenani. Hiyo train si mbaya, hiyo railway crossing imekuwa smooth kidogo. Saa zingine uga mbaya unakaa unavunja truck. Mtu asiingie. Kuna wasee wanaona tu alafu wanakaa wanaingia tu. Ajui mimi brake zangu mazee, jua truck haisimamangi kama gari ndogo. Ah, kuna train tracks mbili, ingine tena ndio hii. Hii inakaa weird. Hebu ile kwa rough. Kilo niko poa, niko poa. 60. Boys pita 60. Ah, ni maji bana. Oh. Mweka ice kwa hii kitu. Naeka ice alafu ya kwa maji baridi. Kitambo kabanga ma fruits, lakini kuna vile fruits na sukari. Unajua kuna difference ya sukari na nini? Ukideprive mwili yako sukari inatumia fats. Hiyo ndio difference sasa. So kama una sukari mingi inaanza kuburn fats. Juu mwili prefer kuburn sukari. Kiburn sukari ina store fat na nini na carbohydrates. So unataka mwili burn carbohydrates na fats, si sukari. So if you want to lose weight, i reduce nini intake ya sukari uone. Uta lose weight ba. That's what happened to me last year. Ni lose weight bado kaka niko mgonjwa bwana. Nikaona haya hapana, sitaki kukaa hivyo. Nikaona kaa weird kiasi. But nataka ni lose weight na exercise. Ile na build muscle. Sitaki lose too weight ile tu nakakaa niko msick. Hapa na reduce hapa kidogo juu mteremko bana, huwezi jua. Sasa kama vuke baba alafu nishinde kushika brake. Hii ni trail. Unaona hiyo bridge? Hii bridge ni trail ya kukimbia. Cycling. Imagine wabuild bridge yote hii ndio watu wakimbie. Unaona? Imagine. That's how keen wako na hiyo trail. Trail ni 20 miles. Hiyo ni how many kilometers? Kama 10 ni 16, 32 kilometers trail. Kwa mtaa tu. Unaweza ride bike na ukule tizi kila siku. So ba yangu mimi mazee na do job summer. Summer is one of my busiest season. Acha move mic. Hiyo sana nasikia poa, but then ni hii mic hapa. Kama juu ni hii mic. Hizi ni ma scratch audio na zi cancel zote. Na baki na hii mic hapa hivi. Hope ina record pia. Kuna time nikimezimika mazee sema oh, today's sound is terrible. Ali notice. So I have no idea. Mutumie USB type C kuicharge. Jukanunua betri mingi sana, naona kama na waste do. Na betri bado, but ile nikitoka kwa truck. So tuko poa hapa, tuko 7 miles away. 12 minutes.
Chap. Kuna kirende imenifuata huku nyuma, kirende ni aje?
In half a mile, at the traffic circle, take the second exit and stay on Manning Avenue North.
Engine brake. Round inakuja roundabout. Wasa wa States hawajajua kutumia roundabout bado. Ah, mimi nilipata hizi tumezoea Kenya ba. Zimeanza kujengwa kama 10 years ago by the way, ma roundabout. 10 years ago. Actually kwa hii nilifanya job hapa, nilifanyanga job hapa by the way. Wakibuild, si mimi nilibuild, I was part of the team. Kuna bring material. Hiyo anaingia? Eh, anaingia. Tungoje, tungoje. Sasa takatia gari hivyo. Hiyo mwingine tuende basi. Dalwood Road. Ndio rounda bana, rounda ya mtaani hapa.
Exit the traffic circle onto Manning Avenue North.
Washington County. Musa hizi jina za county.
Continue on Manning Avenue North for 3 miles.
Kuna county kama sita hivi ziko, kuna Washington, Wright, Ramsey, Hennepin, Carver, hizi kusema Carver, Anoka, nimesahau gani ingine? 1 2 3 4. Zile ziko na urban center. Oh. Kuna Polk iko huko juu north. Pia kuna urban center St. Cloud. Nimesahau majina. Nazikumbuka tu baadaye, nawaambia. Sasa niko na multitask. Lakini kile naambia nugget ya leo, maze, learn to think. Think, I say. Think. My goodness. People just don't think. Sijui kwa nini. People are allergic to thinking. Ukithink utakuwa na do. If you just THINK. Think. Unaona? Piga hesabu zako, think. Na insist, na shout. Niko naambia msee hivyo sahi sahi. Just think yani. Start thinking. Wasa unajua, okay, kuna, acha ni divide vitu tu. Kuna conscious mind na subconscious mind. Sawa? So conscious mind ile uko conscious, unajua kama say I'm driving, I'm thinking I'm driving. Juu nime drive for a long time, niko na experience, driving ni kama second nature kwangu. Unaona? Piece of cake. Najua na drive any conscious mind. But your conscious mind, what makes it conscious ni subconscious mind. Sawa? So, wacha kuthink na conscious mind peke yake, ile RAM kama terms za computer, random access memory. Umeona? Think na subconscious mind. Ile una address issue kwa mind yako. Usithink kuprocrastinate na fear, hapana. Sema hivi, okay, Albo, you making 120 an hour. Okay, good. Okay. You do how many hours a day? 9.5 ni average. Labda ni 10, 11. Okay, 9 and 9, okay. Sema 9 hours average. Okay. How many hours a week? Anadoing kama anado 5 days a week. Suppose he do 6 days. That's what thinking is. Subconsciously. Unapiga hesabu. Seti, oh, nataka kubuy truck but naogopa. I'm so scared. Wachana hiyo mambo ya scared. Think. Ponder, unaona? Meditate ile una think ile. Useme 45 hours ikidu another maybe 9, ikidu kama 8 hours ingine, ama tuseme tu kudu 10 hours uko na 50 hours a week. Sawa. Na 120. Chukua hiyo 12, piga hesabu kwa kichwa. 12 by 5 ni nini? Naangalia 12 by 5. Okay, by 2 ni 24. By 4 ni 48. Hiyo 48 ongeza 12 ingine ni 8. Very simple. 1 2 50 60 60, no, 60. So ilikuwa nini? Ilikuwa 120 an hour. Uliwacha hiyo zero nyuma. Sawa? Unaona vile nimethink hivyo? Uliwacha zero nyuma. So umedo 60 hours na 120. 60 kuna 0, 120 kuna 0. Umetoa hizo zero mbili umeziweka kando. Hiyo imekuwa 60 tena. Hiyo ni $6,000 a week. Good. Uende wiki ya pili 12,000, yet 24,000. Oh, 24,000 a month. Okay, good. So, how much do I need to run my life? Usiconvert to Kenya shillings kama uko Kenya. Think states. Niambie what's the cost of living in states, nitakwambia. Ni hii na hii na hii na hii. Piga hiyo hesabu, wacha ikuponda. Suppose nikiwork 10 months na mume 24,000 ni how much? Very easy, 24 by 10 ni how much? Umeona? Piga tu hesabu yako. 24,000 times 10. Very simple. Itakuwa quarter million approximately. 240,000. So mbona hiyo hesabu vile imeingia hivyo hesabu? Quarter million. Aya, expenses ni how much? Kangata ni how much per week? Ngiri moja so mbili.
Sawa. Toa ngiri moja so mbili. Ama tuseme 1500 ikuwe ile even number. 6000, 6000 times 10 ni ngapi? Una vile hesabu inaingiana? 6000 60. Toa 60 kwa quarter million. Baki na ngapi?
In a quarter mile, turn right onto the ramp to Minnesota 36 East.
180. Truck payment ni how much? Labda nilipanga ngiri mbili, 24. Toa 24. Mwanzo ina kamini. Hiyo ni 180 toa 24. Nabaki na ngapi? 150. 150 labda utoe insurance kama 12,000 hivi. Mazee. Actually you're using your mental faculties. Nitonga hivyo. You're utilizing. Cha tumie jina complicated ya Kijaluo. Yeah, no. Unajua kile nacheka tu hapa hivi. Eh? You're using your mental capacities.
Turn right onto the ramp to Minnesota 36 East.
Ama vipi? You're using mental capacity. Unasema, okay, sawa. Nimeona nimemake 180. Nibaki na 150. Wow. Do I need 150? Hii ni mambo ya truck tu by the way na mafuta.
Continue on Minnesota 36 East for half a mile.
So 150 hiyo ni how much? How many people in America make 150 a year? Piga hesabu yako, angalia labor statistics. Hata Google tu. Think alafu Google tu uone how many people do this. Oh, 150, watu make 60. Oh my goodness. Kwa hivyo kuna 90,000 extra. Wow. Uko na wife yako ana do job. Amemake kama tuseme 60 pia. Toa 60 ingine. Ambia wife nunua truck yako, mimi ninunue truck yangu. Ah, sijasikia na hiyo story. Nakwambia nunua tu, believe me, nunua. Anunue. Boom, mna truck mbili. Next year mweke madere. You don't know what you're doing. But mnaanza tu fresh. Mna make mistakes. Kama best yangu alido hivyo. Naambia we make mistake. I can't if kama it makes sense but kuna msemo umeona kidu na ina work.
In a quarter mile, take the County Road 5 North, Stillwater Boulevard exit toward County Road 15 South.
Do that. Oh, na GPS ni kati hapa maneno. GPS. Sijui nizime, tatu niwache. Anyway, na naendelea kwenda Manning. Hii ni 36 na Stillwaters. Napeleka huko one day, St. Croix. One day, one day, sijui ni lini, wacha nacha promise.
Take the County Road 5 North exit.
But think, use your mental capacity. Naona, utilize your, I'm telling you man.
In 1,000 feet, turn right onto Stillwater Boulevard.
Itakusaidia sana. Okay, GPS lady. Use your mental faculties to think mpaka itoke moshi ikusumbue kichwa.
At the light, turn right onto Stillwater Boulevard.
Don't procrastinate. Think and do. Think and do. Even ndio unasemanga ile counting the cost before you do something. Counting the cost before you take action. Mimi nakwambia wase wengi making 60K a year. Wala sio utumia do Kenya au make 60K a year.
Continue for 3 miles.
Na hiyo ni ganji poa sana by the way. Ganji poa sana. So ukimake 150 uko na 90 extra. What can you do with 90? Hata chukua hesabu ya Kenya ukipiga piga Kenya. Lazima kuwe discipline na hiyo 90. Useme ati ah, nishaomoka Mercedes Benz. Hii Mercedes Benz umebuy how much? Maybe 50. Ubaki na 40. Does Mercedes Benz give you profit every month? No. Umelost your dough. Kwa nini? Ndio watu wakuone tu. You're impressing people who don't even care. Wachana na gari kwanza. Nunua truck mbili alafu sema hii truck itanilipia. Sasa nunua truck mbili ndio uende ununue Mercedes. Ndio ile kusema hata kama nimewaste pesa kununua Mercedes, at least truck moja nilipa Mercedes. Meaning Mercedes itaisha, you'll still have the money coming in, cash flow. And that makes sense what I say? Use your mental faculties. Learn to think. Nasema tu ndaita hii video think. Imekam tu. Hata si niko na washa Ocha. Hapa ni Tao by the way, tushatoka Ocha. Ocha niko juu. Nakaribia Tao. Naingisha airport. Si airport kabisa ile ndani ni service road ya airport. Service road. Ile vile wasio ingia. Hizi ni ma private airport. Kuna airport mob sana by the way. Kuna zile za kila mtaa. Hii ni Lake Elmo. Elmo kama Elmo ule wa Sesame Street. Elmo, Elmo. Lake Elmo. So ndio hii hapa hivi. So naenda kwa service road, inaitwa service road A, iko north of the airport. Lake Elmo Airport. Please start, begin using your mental faculties. Siwache Albo akuthinkie bana. Mi ukikama niambie nikuthinkie mimi nakucharge do. Hata utanilipa by the way. Kwa hiyo do iko wapi? Just think. Sema Albo, kama niuliza swali moja, kukata visa ya F1 ni how much? Don't ask me, Google it. Angalia kwa website ya America. Sababu ile interest, ile uta realize the information you need that you don't have iko available, ni ile tu you're not thinking of. Najua tumekuwa conditioned hivyo na magava. Gava hiyo control wase ndio wase wasi think. Serikali ina hate when you start using your mental faculties. It hates kwa sababu huwezi control binadamu wana think hard. Lazima wamekuwa kuwe madanda ndio wa control, ndio waambie wasikie.
Naona ma robots. Umeona sasa? So use your mental faculties to the maximum. Mu think mpaka kichwa inaniuma. Nasema na crack aje code. Kama sasa nafikiria vile hata sitawaambia iko premature. Maybe hata siwezi ingia YouTube hizi story. But kuna story fulani nafikiria saa hii inani bother every day. Kuna madem fulani nafaa kumsaidia na do afanye medical. Inani bother every day. Umeona sasa? Hata si problem yangu, ni problem yake, that's her own problem. But naipatia mind ku ni kama you exercise your mental faculties. Brain ni muscle, for example. So una exercise brain by thinking.
Tony's gonna sign off trucks there.
Nasikia? By thinking. The more you think, the more unakuwa more productive. The more you produce. Unaona? Producers out think.
Good job for
That's what makes our sana kuwa different from wewe. Si ati wako smart, they're just doing the one thing people don't want to do. Hata msee somangaje unani Myron Golden, yusema thinking is the hardest thing people don't want to do. Imagine.
Yeah, how many you want? Three?
Thinking is the hardest thing people don't want to do. Imagine the hardest thing people don't want to do. Thinking. My goodness, yani. Meaning if you start thinking utakuwa multimillionaire. Ready naongea katika conversation saa hii. Airport ndio hii hapa by the way tunakaribia.
In a quarter mile, turn left onto Service Road A.
So man, I'm telling you maze, anza kuthink please, please. Wase wangu bana. Start thinking. Itakuwa poa sana hivyo kidu hivyo. If only you'd start thinking, itakuwa poa sana. Mtu anaishia. Chini fungua fungua tap.
Turn left onto Service Road A.
Dressel Hall Route. Oh, mpaka wameweka masign haki ya nani? Peter msee, usinifuate nyuma Peter. Go, just go. So ndio hii airport. Learn to fly, learn to fly. Hizi ni matiny airports za mtaa tu hivi. Unaona? But kuna ma restaurant wana get A.
In a quarter mile, your destination will be on the right.
Hata sitaki kurekodi hizi vitu. Poleni wasee mazee. Sitaki kurekodi hizi vitu. Barabara ndio hii tunatengeneza. Nasikia barabara karibu imalizike. Ndio hii hapa hivi. Itabidi nimalizie video hapa bana. Sitaki kuonekana. Ama ni pretend tu niseme sioni mtu. Ndio hii airport basi. Hii ni barabara ya kuingia hapa. So hizo ni mahenga huko. Unaona kuna ndege kama moja mbili hivi, sijui kama mnaziona. Maze hope sidu kitu moja sifai kudu. Hii tuendelee kuongea tu. Labda ndaficha hii section. Use your mental faculties to think. Na shida. Okay, that's good if you have problems. You're poor. That's really good if you're poor. Naona? If you're poor, that's really good. Good thing that you're poor. Naona? Praise God I'm poor. Kwa nini? Kwa sababu you have something to work for. Naona? Na hiyo shida. When you have problems, unakuwa poa sana. Umefunga hiyo tap. Ndio hiyo all the way. Airport ndio hiyo wazee wasee. Mazee kama sitaongea na nyinyi naenda kudump hapa hivi itafanya hivi. Like, share, subscribe kama ni first time. Kama una swali yote comment down below. Kama una any question, hii inaitwa Lake Elmo Aero Airport. Sijui kama ina make sense, but ndio hapa hivi tunabaki barabara yao. Au tushamaliza, nafikiri tushamaliza. Kimwaga hii sana tutamaliza hii job leo. Naona sikuji hapa kesho. Ama labda utaendelea baadaye. Maybe kesho anachukua break. Maybe kesho kuna event hapa. Unajua hii ni airport. Wow, hii place ni.
You have sand on, right?
Yeah, I got sand on.
Okay, right in front of me here, sir.
10-4. Tunaweza kujiprepare. So na hiyo session karibu wamalize, inamalizikia hapo hivyo.
Your destination is on the right.
Nishafika, nishafika.
That's good. Did you get a new truck? Didn't you used to have a white one?
Yeah, it broke down. I got a new one.
Looks nice.
Thank you. Wanikumbuka, naona wananikumbuka. Ka veteran.
Hapa siku moja mpaka wananikumbuka bana. Check hapa kule. Wasema nini 23.10. Poke yangu iko wapi bana? Mnaona kila kitu leo, mnaona siri zangu zote. Ilikuwa 321. Na nizunguke, acha nizunguke basi. Sawa, sasa ndio hii hangar hapa hivi, unaona? Hizi mabuilding hizi kuna mandege ndani, ndege ndogo ndogo hivi. Mandege ndege hivi, unafungua hiyo garage yote inafunguka hivi juu, unasukuma ndege yako ndani, ama kuna tractor inakaa inakupulia kama una mafuta. Umeona? Hii ni private. Hizi baadaye ni private, hizi ni private. Hesabu hizi zote hizi. Mpaka kuna ma streets. Hii ni street ingine, hii ni street ingine, hii ni street ingine. Mimi naambia mazee. Kuna wasa wako na dom sana ndege. Na hii ni airport ndogo, hii ni like Elmo. Na kubuy ndege si ati kama ningekuwa kama tuseme okay, kama ningekuwa sina watoi na kila kitu ningebuy ndege. But priorities zangu unajua mina I'm raising human beings. So sitaki story mob. Hii ni street ingine, hii ni street ingine, hii ni street ingine. Hapa ni place normally siwezi ingia unless kuna show. Kuna show moja ya ndege hiyo mingi. Ilikuwa last time lakini kuna wageni kwa hao. Muta kwenda kwa everything by the way siku hizi. Hiyo sema nipatie motivation. Maisha States. Hizi ni ma streets. Hangar, hangar, hangar. Hata kuna more hangars huko by the way. Haki ya nani? Naona sasa. Nawaambia yani, check hiyo street na street na street. Kuna ile mpaka pale mwisho. Unakaa private, hii ni private to private plane. Unaingia ndani, unafungua kama garage hivi tonga hangar, unafungua, una pull plane yako out, una pale unawekewa ngata, unajaza, unaweka sanduku yako ndani na chakula, una fly. Unasema naenda Chicago leo. Na fly kwenda Chicago. Haraka upesi, unaona? Hivyo hivyo tu bana. Unaona? Very easy bana. So mimi nikumbuka watu wa Dressel. Tumedo job nao miaka mingi sana. Fa nichape hii paperwork nimalizane naye. Sasa nione niandika ya mwisho gani hapa, niandika ilikuwa 229. Kuna kadhaa. Sasa hapa ni jaze jaze before niende mbali sana. Kama ni 229, 321. Zaandika? Siwezi, lazima nisimame bana. Nataka multitask hapa. 321, alafu kuna 448, alafu kuna 451, itakuwa sand, sand, sand. Hii nimeget sand mingi. Ilikuwa 2197. Ala, hata sijabadilisha kitu yoyote ya kia nani. Ziko hapa 2194. Ya mwisho ilikuwa 2310. Alafu ya ilikuwa nini? Ilikuwa 2194. 2194. Alafu before that ilikuwa nini? 2197. Mbona 2197 mbili? Kuna 2323. Na lose nini hapa bana? Am I missing something? 451, 44, 48. Oh, hizo ni moja hiyo.
No sign it for you.
Or TS.
TS. Thank you.
Thank you.
Okay. I'm right. So nangoja hapo wasee bana. Kila mtu apite. Ah. Tumalizie hapo ama tuendelee? Imeenda how far tuone. You overheat. 37. Tuone msa kidump basi. Sasa wasee mwanzo tutaonana, acha nimalizie hapa hivi alafu na record nikienda mbele tukiingia St. Paul tena ama vipi? Acha kamera cool down. Poa poa. Baadaye basi. Wazi wazi. Peace, deuces.
That's good.
Ana dump huyo, naona kidump. Kama namuona. Acha nimpige picha tuchukue hiyo view ya leo. Ka thumbnail. Kama itaingiana hata sijui. Sawa. Nakumbuka nichukue thumbnail. Baadaye basi wasee, wazi wazi.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare. Body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare. Body to body nagusa ni sare. Ngori.